Matundu 9 ya vyoo tunajua yatakuwa kujengwa kwa milioni 9 laki 9. Ikiinflate sana angalau itafika kwenye 15 million, sio 26. Gharama za pale kwenye tenki ukizihesabu zote ni kama 1 million, inaweza kuwa kwenye 16 au maximum tufanye hata 20.
Ndio.
Umeelewa jamani? Mfanye mahesabu. Ndio maana nikasema tukutane hapa. BOQ iko wapi?
Ipo kwenye faili.
Give me the BOQ. Nasikia hapa eh? Makisio ya vifaa na gharama za ujenzi wa jengo la choo cha wanafunzi wavulana matundu 8. Makisio yote yamekwenda matundu 8, jumla ndogo. Ujenzi wa choo cha wavulana matundu 10, jumla ya BOQ ni milioni 14,584,560,000. Tupitie item kwa item. Mawe lori la tani 7 triple sita, ujenzi wa msingi, ujenzi wa msingi.
Ndio.
Mawe lori la tani 7 triple sita, 150,000, 900,000, si ndio hivyo?
Ndio.
Saruji mifuko 26 mara 15,000. Saruji simpanda bei ni shilingi ngapi?
Ndio. 17,000 mara ya mwisho tumenunua kwa 17,000.
390,000. Ndio maana nilikuwa nasemea variation ingefika kwenye milioni 20. Yaani ukijipa sana, yaani ongeza ile maximum ingefika kwenye 20 million from BOQ ya 14, tena hapa ni 10. Yale matundu mangapi? Hapa 8.
Nane, nane. Walikuwa wame nani wakati wana edit nafikiri walikosea.
Ujenzi wa choo cha wavulana matundu
10.
10.
Huku ilikuwa nane.
Hii BOQ yenyewe inaonyesha jinsi gani hatupo serious. Idara ya ujenzi haipo serious kwa sababu huku matundu 8, huku matundu 10. Sasa hapa hii ziara tunapita kijiji kwa kijiji kuangalia mradi kwa mradi. Inamaanisha tungekuwa tunasema tunapita ziara ya kata tu, kuna point nyingi tungemisi. Mwambie DBC kuna shule wamejenga vyoo matundu 9 kwa milioni 26. TAKUKURU wakifanya uchunguzi, ikibainika vinginevyo, hatua zitachukuliwa. Haya ndio mambo ambayo kwa kweli sijaridhika. Nisiwe muongo, sijaridhika. Ninaagiza TAKUKURU waje wafanye uchunguzi ili tujue kama ni ujenzi umefanyika, pesa zimeenda wapi, na kama hakuna ubadhirifu basi nijue, ili kuwasaidia nyinyi wananchi, kwa sababu hatuwezi kuwa tunatumia miradi tunajenga yani pesa inazidi kiasi hicho zaidi ya 100%. Sitokubali. Kwa hiyo naomba sana watendaji, najua mko hapa, mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, simamieni hii miradi lakini kwa umakini mkubwa, kwa sababu atakayebainika ametafuna hii hela ataitapika, naambia. Yaani hata kama umekula hata pesa kidogo, kwa sababu tunavunja moyo. Matundu 9 ya choo, hata kama pamoja na ile ya mfumo wa maji taka na maji safi, gharama mlizokuwa nazo nyinyi mkononi ni 14 milioni. Sasa kwenye 26 hapo, kwa kweli, pamoja na jitihada kubwa ambazo walimu wetu wanafanya, kwa kweli jamani, sijaridhika. Sasa kuna watu hapa hawajafanya kazi zao. Hata kama kuna mabadiliko kwenye BOQ itakiwa nikute imedokumentiwa. Sasa hii miradi yenu naenda kuifanyia kazi, naenda kuifanyia kazi kwa umakini, na nawaambia matokeo mtayaona. Nimeshasema ukinizingua tunazinguana na kazi inaendelea kama kawaida. Sitakubali, siwezi kukubali kabisa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dari Kaboma, Na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.